Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka 1 TV tarehe 7 za mwezi wa 7 2026, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Mikenge Minembwe Point Zero, wazalendo wazidi kuonyesha uwezo mkubwa uwanja wa vita. Kamanda Dawa ya Panya afafanua, pia gavana Jean-Jacques Elakano azungumza zaidi. Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuendeleza operesheni kali dhidi ya ugaidi. New York, DRC ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa yatoa taswira vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi Zenon Mukongo Ngoi asumulia mengi. Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda, na vilevile unasikiliza matangazo yetu mengine kupitia Mwangaza TV, na usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka kwenyewe kwenye uwanja wa vita ambako wazalendo wazidi kuonyesha uwezo mkubwa vitani. Kamanda Dawa ya Panya asimulia mengi, pia gavana azungumzia hali huko kwenye uwanja wa mapigano. Kwa upande wa wazalendo, shughuli bado ni pevu na hali bado inazidi kuwa nzuri kwa kuendeleza kukungutana na adui ambaye ni M23. Kauli nyingi kutoka kwa magaidi wa M23 kuhusiana na maeneo ya Point Zero, Mulima, Mikenge, Kitavi, Alenge, Minembwe ni habari za uongo, propaganda za kujaribu kupotosha umma, lakini uhalisia wa hali kwenye milima ya nyanja ya juu, operesheni bado zinaenda vizuri, na baadhi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotoroka kwenye uwanja wa vita wala hawakuweza kusababisha vita iweze kuenda kwa upande wa magaidi wa M23 kupata ushindi. Badala yake majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ibu Serpanoir pamoja na wazalendo, huku wakishirikiana na jeshi la Burundi, wameonekana kuendeleza kuwakunguta vibaya magaidi wa M23 muungano wa Twirwaneho Red Tabara huko milima ya nyanja ya juu maeneo ya Point Zero na kuelekea ndani ya kitongoji cha Mikenge. Kwenye taarifa kutoka milima ya nyanja ya juu, kamanda Dawa ya Panya ambaye ni anasimamia masuala ya operesheni pamoja na mipangilio ya vita ndani ya kundi la APC ambayo inaongozwa na Jenerali James Fyeka Adui. Kamanda Dawa ya Panya anazungumzia hali jinsi ilivyo kwa uhalisia huko kwenye milima ya nyanja ya juu, tofauti na jinsi inavyozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na magaidi wa M23. Situation iko vizuri, hali inaendelea kuwa ya utulivu. Wanajeshi wetu baadhi ambao ni gepari kama wanashindwa kupigana, sio wao, ndani yao ni viongozi ndio wanasababisha mambo kama hayo kutokea, na sio wanajeshi wote ndio wanaoshirikiana na M23, lakini kiuhalisia bado tuko vizuri na tunaendelea kumpiga adui. Huyu hapa kamanda Dawa ya Panya.
Na tumaini mko salama na sisi tuko salama, tunashukuru Mungu kwa neema yake mwenyewe anatupatia uzima na uwezo wa kufika mida kama na hii. Mwenyewe anaongea hapa sasa ni mzalendo mwenyewe alikubali kufia nchi yake, komanda Dawa ya Panya, mzalendo komanda d'operation wa mouvement ya APC inayoongozwa na Jenerali James Kadum, nikipatikana kwenye maeneo ya hapa na pale kwenye milima mirefu na waza sasa denoncer basi kwenye niko na waza batu mingi washa kuya kwenye niko na kwenye operation inaendelea kufanya mida kama na hii. Kwa ndugu zangu Wakongomani, ninakia kufanya message na Yesu kukuwa kusema paske nilikuwa sina muda na kazi, nashughulika na kazi sana yenyewe mnajua tuko tunafanya kila siku na usiku yote mzima. Napenda nitume message kwa bandugu wenyewe wanajikuta biko biko ro yulu kufatana na hali ya Baraka Point Zero na Mikenge na Minembwe. Kwa ndugu zangu, msikuwe paniqué, hapana. Na waomba vraiment msikuwe paniqué na habari ya adui vraiment. Msikuwe paniqué, kazi iko bien, ijapokuwa trahison ilikuwa ishakuwa ni jua communication. Kitu kenye mtayua kama walitapenda batu profiter ni kupitia communication. Ile communication ndio litaka kutuingiza sie muéchec ya nguvu sana. Ile échec ya nguvu Mungu ndo anasaidia, tukajikuta tunakuwa makini. Shida yenyewe litaka kutupata, tunajikuta tunakuwa makini na ile problème. Ile problème ni hii matéléphone yetu yenye tuko na collaborer na adui. Adui inakuwa anapata njia ya kufanya kenye anapenda kupitia téléphone yenye tuko tunautiliser na kupitia ba commandants benye banapana nchi. Sasa Mungu sio Sumani hawezi kutuachilia sisi wazalendo, tulisimama kidete kwa kupiga duru usiku na mchana, na benzetu walipigana kweli, Barundi wanapigana kweli, mais kenye trahison kilifanyika, tusianze kwanza na condamnation ya kusema sema unité fulani unité fulani. Hapana, tunaweza kusema leo tuko watu wanalalamika bagepara, ndio bagepara iko bota 100%. Guépard iko na commandant wake, hautaniambia caporal wa chini mwenye ndio tena kupana kofi ataanza kuisha watu. Hapana, commandant ndoko commandant pale iko nani yuko chargé na opération. Est-ce que caporal mwenye caporal ataenda kumanipuler colonel mwenye kwa diriger nani, yuko na diriger mambo ya vita? Na kama soda anakimbia kuvita, we colonel, pourquoi sifanye rapport kusema que régiment niko nayo inakimbia, basoda wenyewe niko nao wananikimbia? Ili ni kazi ya serikali sasa kufanya kazi yake. Mimi nitawaambia ndugu zangu, mida kama nani niko naongea muaxe ya Baraka Point Zero Mikenge Fizi nzima connexion yote na katika na kushikia habari ya bongo yenyewe watabambia sasa kusema kwamba Baraka iko tombeni, habari za uongo sana. Na image nene ndio circuler ya bongo ni maimage ya zamani ya Kamituga kule Mabukavu mawapi, ndio banaanza kutuletea sema huku ni Baraka ndio wanakamata. So s'il vous plaît, ndugu zangu, ile habari mwachane nayo, ni habari za uongo sana. Balikata connexion kisa ni ya ile manani madrone niko na attaquer kupitia connexion inapata fasi ya kwenda kushambulia kupitia communication, kudétecter téléphone ya mutu mwenye na baconduire, ndio banapata kwenda kubombarder maposition yetu. Sasa kama ile drone ya hapo banaweza kupandisha isipate fasi kwenye kufasi yenyewe banaweza kwenye kuko pale bataenda bombarder wapi itaenda na ile tena na uwezo wa kupanda. Ndio maana mlisikia mapanique ya madrone, drone kata kwa connexion de walikata, hakuna drone nyingine ishapanda ya adui. Ule mwenye anayake kwa drone ya adui isha bombarder kwa Mufizi atémoigner, hakuna na opération endelee. Kuko bengine bacommandants force benye wanaanza kusema kwamba ke Point Zero na Mikenge kwa mikono ya adui. Wewe utadénoncer kusema kwamba Point Zero na Mikenge kwa mikono ya adui. Eske wewe commandant force wewe sote unatosha message huko Uvira, wewe unatosha message huko kunani, huko kulinde front kunani mo plateau hapa kote Uvira. Sasa benzetu yuko kule akuwa communication yote hii, isipokuwa communication yenyewe ilikuwa ni benye balikuwa kule banakuya ndio banapia kufika fasi ya connexion huku, ndio banatupatia déjà makoti randi kule kwenye tunatoka, biko hivi biko hivi, kazi iko hivi, naendelea hivi na évoluer hivi. Mais batu wanaanza kuongea wenyewe bayu. S'il vous plaît, ndugu zangu, mweke roho fasi moja. Baraka ne tombera jamais, zone ya Fizi ne tombera jamais, haitaanguka na haitaangukaka. Mashambulizi yenye ilikuwa haikukuwa mashambulizi ya kusema ni ya vita risasi kulisasi, haikukuwa mashambulizi, ilikuwa ni système ya drone. Banaanza na kusangusha madrone, banaanza na kusangusha mabombe déjà, basoda na bacommandants biko déjà intoxiqué. Ale mwe mtakuwa tunafanya ni repli, bwanze kurudia nyuma, mnaanza kujiretirer, mnarudia nyuma déjà, adui naye akala anakamata. Sasa Mungu anasaidia, tunaendelea kudhibiti ule matakatala ke Point Zero iko mikono yetu, anipatie image ya adui mwenye ule adui akuoneshe image asi niko Point Zero ndo hapo na leo tuko date fulani, mimi nitaichika naweka mkono hivi, mimi commandant da hapana, parce que jamais siwezi kupanda kumedia niongee vya bongo, hapana. Ule adui mwenye anajitapa kwa Mikenge, leo niko naongea, tuko le 6, leo tuko le 6 juillet 2026.
Tukiwa na journée ya lundi, alamuke le 7 aende afanye maje Mikenge hii, pancarte ya Mikenge yo hii, niko naongea ni date fulani, nishe Batwigwa Londo tunadhibiti hii Mikenge. Mie komanda dawa yafanya sitaongeaka kumedia na mimi naacha mambo ya kuongea. Siwezi taka kuambia wakongomani vya bongo yenyewe vita badestabiliser maro yao. Kwa ndugu zangu, mweke roho fasi moja. Kama tuyakufwa abayakamata hii nchi, na kama tungali wazima abata kamataka hii nchi. Tulikamata silaha ni kudéfendre pays yetu, atukukamata silaha juu ya kwenda kudéstabiliser maro ya wakongomani. Mweke roho fasi moja, s'il vous plaît. Habari yoyote ile mko mnapata ya Baraka ni habari za uongo sana, na adui hata kamata Baraka. Ile kenye munasikia banaanza kufanya mapanique, ndio ile mapanique ilituma Bukavu, basoda waliacha Bukavu wakakimbilia Uvira na adui yaingia Bukavu. Ile panique ile mapanique banaanza kutafuta maimages ya wapi ya zamani, na sebo wale wanafika bobo wanaingia tafuta maimages ile walibombardaka zamani, mavita ya zamani hivyo wanaileta, banasema ke tusha kunani tuna bombarder. Vraiment ile yote inatushangaza sana wa ndugu zangu, tuweke roho fasi moja. Mwenyewe anaongea hapa ni commandant d'opération mouvement ya APC. Mzalendo mwenyewe alikubali kufia nchi yake, commandant dawa ya pale. Ima siku yote niko mu opération huku na waza mko mnasikia risasi kuna pigwa kwenye niko batu wanayo wenyewe kwenye niko kuko bakaji wenyewe wanajua. Atupende tena kwanza kudénoncer mpaka na kwenye tuko sai juu ya kwanza kutupana mapla. Aseme iko fasi fulani, mujikaze kwenye mtaona hata mkoto mnamwangusha ile fasi bombe. Anaweza kufa mabale watu. Ile kitu ndio tushakatana. Kwa ndugu zangu, tusaidiane vraiment kwa hii kazi ya kupartager message partout, ya kupinga habari za uongo za adui yenyewe kunaendelea kupartager kwa media. Mie commandant da wapanya nakia kupinga habari ya adui. Siwezi panda kumedia nikia kuongea mambo ya uongo, hapana. Na ile confiance wa ndugu yangu wa Kongomani mnanipatiaka, muendelee kunipatia kila siku. Na siwezi kuelekea kudanganya mtu. Na ya mwisho ni kusema ninawashukuru na Mungu awabariki na mjikaze, partager message partout. Wa ndugu zangu wa Kongomani wafunguke macho. Mungu awabariki sana, na kwa kesho nawaza nitaongea mengi na nyinyi. Asante sana.
Kwa upande ambako kwa sasa kunasimamiwa uongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini jijini Uvira, akiwa kwenye ofisi za jimbo, gavana msaidizi Bwana Jean-Jacques Elakano ameweza pia kuzungumzia hali ya usalama inayozidi kuendelea kwenye milima ya nyanja ya juu na kote jimboni Kivu ya Kusini. Jean-Jacques Elakano ameonyesha ya kwamba hali iko vizuri na habari zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii hizo ni za uongo na ni propaganda tosha kutoka kwa magaidi wa M23. Kwa sasa milima yote huko maeneo ya Point Zero na kuelekea Mikenge, mambo yanazidi kuwa mazuri. Majeshi yetu yanaendelea kufanya kazi kubwa kwa kumsukuma adui, kumtoa kote ambako alijaribu kuingia, na nguvu nyingi zinaelekea kumwondoa adui maeneo ya Minembwe. Mengine zaidi kutoka kwenye ikulu ya Kivu ya Kusini, huyo hapa gavana msaidizi Jean-Jacques Elakano.
Réunion du comité provincial de sécurité que nous avons eu l'honneur de présider. L'objet, beaucoup plus, c'était d'analyser, d'évaluer la situation et de rassurer l'ensemble de notre population que la situation est relativement calme, la situation est sous contrôle. Notre peuple doit prendre conscience que nous sommes une province en guerre et que nous devons faire confiance à notre armée. Notre armée se comporte très bien. Baraka ville, tout comme Fizi Centre et partout ailleurs, ces villes ne sont pas du tout menacées. Mais alors, nous condamnons l'utilisation excessive des drones par le Rwanda. Pour la première fois, le Rwanda s'est permis de tirer les drones dans notre territoire, dans notre province, à partir du Rwanda. Et ces drones ont eu des conséquences néfastes parce que nous enregistrons Beaucoup de morts parmi les civils, plus de 19 personnes. Ça, nous condamnons de la manière la plus catégorique. Le gouvernement central a pris à bras le corps la situation qui se passe dans les hauts plateaux de Fizi et Uvira. Et dans les jours à venir, vous allez voir, là, il y aura un renversement de la situation parce que pour le moment, l'armée fait tout pour contenir l'ennemi, pour que l'ennemi ne puisse pas aller en balade. Mais nous n'allons pas aussi nous laisser faire. Donc l'armée est appelée à se défendre. Donc ici, nous allons mettre en place des stratégies pour protéger notre population, les personnes et leurs biens. Et en cela, je félicite vraiment l'armée et je demande encore une fois à notre population de ne pas céder à l'intox. Tout le monde s'est fait communicateur. Mais parmi ces communications-là, il y a des communications qui vont dans le sens de nuire ou de relayer le message de l'ennemi. Point zéro n'est pas occupé par l'ennemi. Point zéro n'est pas occupé. Je suis mieux placé pour le dire parce que moi-même, tout en étant vice-gouverneur, je suis le député national élu de Fizi. Et donc, je connais comme ma poche tous ces villages. Donc, notre armée n'a pas fui. Notre armée est là et notre armée est déterminée. C'est l'occasion vraiment de remercier les militaires, les forces armées de la République démocratique du Congo qui se battent jour et nuit, mais aussi féliciter nos frères Wazalendo. J'aimerais m'adresser à ces derniers, que nous ne pouvons pas réussir s'il n'y a pas une unité de commandement parmi les Wazalendo. Ils doivent accepter d'être sous la coordination de l'armée. Et je remercie beaucoup plus le gouvernement central parce que nous avons eu les rapports que la restauration des Wazalendo est arrivée et les commandants Wazalendo, chacun à ce qui lui concerne, ont reçu une enveloppe de Kinshasa. Nous espérons que dans les jours à venir, nous viendrons vous dire que l'ennemi n'est plus là.
Kutokana na yote ambayo yako naendelea kwenye uwanja wa vita kwa sasa hivi, hali ni shwari kabisa, na taarifa utakayosikia ya magaidi wa M23 kusonga mbele ni taarifa za uongo. Hata jiji la Baraka liko chini ya udhibiti wa FARDC pamoja na wazalendo Mulima, Angole, sehemu mbalimbali, Point Zero. Mapambano ni maeneo ya Mikenge, kuwaondoa pale ambako waliingia Mikenge. Tofauti na hapo, endelea kusikiza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko milima ya nyanja ya juu na ya kati jimboni Kivu ya Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarafani Fizi, Mwenga pamoja na Itombwe, hali inaendelea kutulia. Jamani, ni kuweza kutuliza roho na kuendelea kusikiza matangazo yetu, maana ukweli wa kila taarifa utakuwa unasikiza kutoka hapa Baraka1 TV. Tuingie mkoani Ituri ambako FARDC kuendeleza operesheni kali dhidi ya ugaidi. Baada ya kurejea Kisangani ambako kulikuwa kuna mkutano wa magavana wa upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kati, gavana wa mkoani Ituri ameweza kurejea na hivyo kuendeleza operesheni dhidi ya ugonjwa wa Ebola na vilevile dhidi ya kuwasaka magaidi wa ADF na makundi mengine ambayo yanamiliki silaha yanayozidi kuleta utofauti huko mkoani Ituri. Kwa sasa makundi kama Codeco na wao pia wanazidi kuweka presha kubwa kwa upande wa serikali, na huku pia makundi kama ADF kutoka Uganda yakiendeleza harakati za kuwateka raia na pia kusababisha kupoteza maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Hatua hiyo ya gavana imeweza kupongezwa na jamii mbalimbali, huku pia raia wakionyesha ushirikiano wao kwa ajili ya kuweza kumalizana na tatizo ambalo liko nazidi kujitokeza mkoani Ituri. Hadi sasa Ituri kuna changamoto kubwa la kiusalama licha ya jitihada mbalimbali kufanyika.
Ili kuweza kumalizana na changamoto hizo, bado serikali inahitaji kuweza kuongeza nguvu zaidi kwa lengo la kuweza kumalizana kabisa na utovu wa usalama kote mkoani Ituri. Hii ambayo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV. Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Aiba Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiondo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arena Kisi Kadeke, Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Shake Baguma kutoka Uganda, Kashosi kutoka Australia, ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko kila kona ya dunia, tunaendelea kusikiliza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo ambazo umezisikiza zote kutoka maeneo mbalimbali, tuingie moja kwa moja nchini Marekani, ndani ya jiji la New York, ndani ya ofisi kubwa za Umoja wa Mataifa DRC, ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa yatoa taswira ya vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mwezi huu wa 7 2026, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua uongozi wa kuongoza Baraza la Umoja wa Mataifa. Vikao vyote vya Umoja wa Mataifa kwa mwezi huu wa saba vinasimamiwa na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi katika Baraza la Umoja wa Mataifa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zenon Mukongo Ngoi, ameweza kuongea mbele ya waandishi wa habari kupitia kikao na waandishi wa habari, hali ambayo iko nazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku pia akionyesha kutokuwa na upendeleo wowote, badala yake anahitaji mengi yaweze kufanyika kwa ajili ya kuweza kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka Marekani, New York, huyu hapa Balozi Zenon Mukongo Ngoi.
Thank you very much. I would like to apologize for the delay, which was caused by the fact that we drafted our presentation in English. And as far as multilingualism is concerned, and being a French-speaking country, we have to switch in French, and it's good for the all people, including the Congolese people, to understand what we are doing here. Alors bonjour, mesdames et messieurs les membres de la presse, mesdames et messieurs, c'est un privilège de m'adresser à vous aujourd'hui en ma qualité de président du Conseil de sécurité des Nations Unies pour le mois de juillet 2026. J'ai le plaisir de vous présenter le programme de travail du Conseil de sécurité pour le mois de juillet. Avant d'en exposer les grandes lignes, permettez-moi de faire quelques brèves remarques à ma qualité, ma capacité nationale. La République démocratique du Congo est profondément honorée d'assumer la présidence du Conseil de sécurité au cours de son mandat actuel en tant que membre élu. Cette présidence revêt une signification particulière pour mon pays, marquant son retour au Conseil près de 3 décennies après la fin de son précédent mandat en 1991. Nous abordons donc cette responsabilité avec un profond sens du devoir et de l'humilité, pleinement conscient des attentes placées dans le Conseil à un moment où la paix et la sécurité internationale font face à des défis multiples et complexes. Depuis son entrée au Conseil, la République démocratique du Congo s'est efforcée de contribuer de manière constructive à ses travaux en favorisant le dialogue, en encourageant le consensus et en promouvant un engagement de principe au service des buts et principes de la Charte des Nations Unies. Tout au long de notre présidence, nous conduirons les travaux du Conseil avec impartialité, transparence, efficacité et inclusivité, tout en promouvant la coopération entre les membres du Conseil et en veillant à ce que le Conseil demeure réactif face aux défis urgents auxquels il est confronté. Notre objectif est de faciliter les délibérations substantielles et des résultats concrets contribuant au maintien de la paix et de la sécurité internationale conformément à la Charte des Nations Unies. Permettez-moi donc à présent de présenter le programme de travail pour le mois de juillet Que le Conseil a adopté ce matin. Alors, je vais vous les présenter semaine par semaine. Pour la semaine en cours, en dehors de l'adoption qui a eu lieu ce matin, nous n'avons pas grand-chose si ce n'est que une réunion qui sera annoncée certainement pour le 2. Pour le 2, ça sera publié dans le programme, mais ça n'a pas fait partie du programme tel qu'il a été présenté ce matin. Alors, la semaine du 6 au 10 juillet, le 7 juillet, le Conseil recevra un exposé de la Cour pénale internationale sur la situation au Soudan. Le 8 juillet, la République démocratique du Congo organisera un débat public de haut niveau titré Femmes, paix et sécurité, sous le thème Honorer la promesse du droit international pour les survivantes et survivants de violences sexuelles liées au conflit. Cette réunion sera présidée par la Première ministre de la République démocratique du Congo, Son Excellence Madame Judith Suminwa Tuluka. Pour ce qui est de la troisième semaine, c'est-à-dire la semaine du 13 au 17, le 13 juillet, la République démocratique du Congo, en sa capacité nationale, convoquera une réunion de haut niveau selon la formule ARIA sur le thème Évaluation du vide normatif concernant les ressources naturelles et la paix, fondements et perspectives. Nous examinerons les lacunes du cadre international actuel liant les ressources naturelles et la paix et allons explorer des options pratiques en vue d'une approche normative plus cohérente et plus efficace.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya asubuhi hii kupitia Baraka1 TV. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na pia tu ni wasisitizie kwamba Point Zero Mikenge mambo yanaendelea kuwa mazuri. M23 hajawahi kukanyaga Point Zero wala mulima, mambo yako vizuri kabisa. Endelea kuwa na imani na majeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Endelea kuwa na imani na wazalendo, endelea kuwa na imani na washirika wetu wote ambao wanatunga mkono kwa lengo la kuweza kupigana na adui ambaye ni M23. Utafahamu tu kwamba adui ni mwongo na adui anajizidi kujaza propaganda za uongo kwa lengo za kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo sisi cha kufanya ni kutokusikiliza adui, ni kufunga masikio na tuendelee kufanya kazi kadiri inavyostahiki. Bye bye.